Ifuatayo ni taarifa ya serikali kwa vyombo vya habari na umma kuhusu mwenendo wa kimbunga cha Hidaya na hali ya athari za mvua kubwa zinazoendelea nchini hivi sasa. Serikali inachukua nafasi hii kuutaarifu umma wa Tanzania kwamba kwa mujibu wa taarifa za Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania TMA ya leo tarehe 3 saa 9 alasiri, hali ya mwenendo wa kimbunga cha Hidaya kilichopo katika bahari ya Hindi kwenye eneo la mashariki mwa pwani ya nchi yetu kinaendelea kupata nguvu na kusogelea eneo la nchi kavu. Hadi kufikia alfajiri ya leo saa 9 kilikuwa kimefikia kasi ya kilomita, upepo ulikuwa umefikia kasi ya kilomita 401 kwa saa, lakini kufikia saa 3 asubuhi kilikuwa kimepungua na kufikia kasi ya kilomita 342 kwa saa, kikipimwa kwa muda wa dakika moja, kwamba upepo unapokwenda kwa muda wa dakika moja unapimwa kasi yake. Kwa hiyo mpaka kufikia saa 3 asubuhi kilikuwa kimefikia kilomita 342 ikiwa imepungua kutoka 401 ya saa 9 alfajiri ya kuamkia leo. Mwenendo wa mifumo ya hali ya hewa baharini inaonyesha uwezekano wa kimbunga hicho kwamba kitapungua nguvu zaidi katika saa 12 zijazo, jambo ambalo ni taarifa njema, huku kikiendelea kusogelea pwani ya Tanzania. Kimbunga hiki kinatarajiwa kuendelea kuwepo hadi tarehe 5 mwezi huu Mei, na kitaendelea kupungua nguvu kwa mujibu wa vipimo vya wataalamu wetu. Uwepo wa kimbunga cha Hidaya karibu na pwani ya nchi yetu unatarajiwa kutawala na kuathiri mfumo wa hali ya hewa hapa nchini, ikiwa ni pamoja na kusababisha vipindi vya mvua kubwa na upepo mkali katika maeneo ya mikoa ya pwani kwa kuitaja Mtwara, Lindi, mkoa wa Pwani ukijumuisha na kisiwa cha Mafia, Dar es Salaam, Tanga, Morogoro, visiwa vya Unguja na Pemba na maeneo ya jirani na mikoa hiyo. Vipindi vya mvua na upepo mkali unaozidi kilomita 40 kwa saa tayari vimeanza kujitokeza katika maeneo ya Lindi na Mtwara hadi kufikia saa 9 mchana wa leo. Akimaanisha haya ni maeneo ya nchi kavu ndani ya nchi yetu. Pamoja na kupungua nguvu kwa kimbunga cha Hidaya, mawingu yanayoambatana na kimbunga hicho yanatarajiwa kusababisha vipindi vya mvua kubwa katika maeneo niliyoyataja na upepo mkali katika maeneo mengine ya ukanda wa pwani hadi baharini kwa tarehe 4, yani kesho, na tarehe 5. Serikali inawataka wananchi katika maeneo yaliyotajwa na wote wanaojihusisha na shughuli mbalimbali baharini kuchukua hatua za tahadhari kubwa na kuendelea kufuatilia na kuzingatia taarifa za utabiri wa hali ya hewa na tahadhari zinazotolewa na serikali kuu pamoja na mamlaka za serikali katika maeneo yao na taarifa zote zinazotolewa na mamlaka ya hali ya hewa nchini. Labda kwa kueleza kidogo kuhusu kimbunga. Kimbunga ni upepo unaozunguka kwa kasi katika eneo moja la mduara, na katika hili tunazungumzia ni katika eneo la baharini, na mzunguko ule unakuwa ni mzunguko mkubwa na mkali ambao unatengeneza kitu kama jicho hivi, lakini unaendelea kusogea. Pale katikati ya mzunguko ule unakuwa ukisogea kutoka ulipo kwenda eneo jingine, na ndio maana hivi sasa kutoka saa 9 alfajiri ulikuwa kilomita 401 kutoka pwani ya nchi yetu katika mkoa wa Mtwara, lakini umeendelea mzunguko huo kusogelea pwani yetu na sasa nimebakiza kilomita 342 na unaendelea kusogea, lakini habari nzuri tu ni kwamba unaendelea kupungua nguvu. Baada ya kueleza hilo kuhusu kimbunga kwa ufupi, nieleze maafa mengine ambayo yanaendelea nchini kutokana na mvua kubwa zinazosababishwa na mabadiliko ya hali ya hewa zikijulikana kama mvua za El Nino. Nitagusia mkoa wa Kagera. Katika mkoa wa Kagera kuna maporomoko ya tope yalitokea tarehe 27 na kuathiri kitongoji cha Bushabo katika kijiji cha Ilemela kwenye kata ya Gwanseli wilayani Muleba. Tukio hilo lilianza kidogo kidogo tangu tarehe 19 na linaendelea, kimsingi tope linaendelea kutiririka hadi hivi sasa, na limeenea katika eneo la nchi kavu na kwenda kuelekea pia katika eneo la Ziwa Victoria. Hakuna vifo wala majeruhi walioripotiwa. Ni tope si kubwa kupindukia, lakini bado linachukuliwa kama eneo la hatari, na jeshi la polisi limezungushia utepe wa njano katika eneo hilo ili wananchi wasipite katika eneo hilo. Eneo lililoathirika mpaka sasa Lina urefu wa kilomita 800, mita 800 ambayo inakaribia kilomita 1 na upana wa mita 250. Mpaka sasa kaya ambazo zimeathirika na kuhama ni kaya 10 baada ya nyumba zao kufukiwa na tope, na watu 29 wamepata uharibifu wa mazao ya migomba, nyanya, mibuni, kahawa na maharage. Kamati ya maafa ya wilaya. Nchi yetu ina utaratibu wa kushughulikia maafa kwa mujibu wa sheria ya usimamizi wa maafa namba 22, namba 6 ya mwaka 2022 ambayo inaelekeza kwamba kwa hali kama hiyo kamati ya maafa ya wilaya inaanza kuchukua jukumu la kufanya kazi, na iwapo itazidiwa kamati ya mkoa itaingia, na ikizidiwa kamati ya kitaifa itachukua jukumu. Mkoa wa Kilimanjaro kumekuwa na mvua kubwa ambazo zilianza toka tarehe 11 mwezi wa 4, zimekuwa zikiendelea kwa karibu mfululizo katika maeneo mbalimbali ya mkoa huo, na wilaya ambazo zimeathirika ni Moshi, Same, Siha na Hai, na kimsingi zimeshasababisha vifo vya watu 13. Katika mkoa huo mpaka sasa nyumba 1096 zenye wakazi 4637 ambapo zimeathirika, na kati ya nyumba hizo 125 zimebomoka na nyumba 971 zimezingirwa na maji. Kama nilivyoeleza, hatua za kusaidia walioathirika zinaendelea katika ngazi ya wilaya na mkoa unasaidia panapohitajika. Kwa hiyo mpaka sasa kuna kambi tatu katika mkoa wa Kilimanjaro za watu walioathirika. Kambi ya kwanza ipo katika shule ya msingi Gona ambayo ina waathirika 100. Kambi ya pili iko kwenye jengo la uvuvi na jengo la shirika la FTK ina waathirika 60 na ni katika kijiji cha Arusha chini kwenye halmashauri ya wilaya ya Moshi. Kambi ya tatu ipo katika shule ya sekondari Lucy Lameck na ina waathirika 71. Hii ipo katika manispaa ya Moshi. Kwa sasa mkoa unaendelea na juhudi za kusaidia waathirika. Nitoe taarifa za mkoa wa Mbeya. Takumbuka mkoa wa Mbeya tulizungumza kuhusu maporomoko ya matope. Sitayagusia, hali ilidhibitiwa, hakuna kilichoendelea, lakini mvua zilizoonyesha mwezi huu wa 4 zimesababisha mafuriko ambayo yameleta athari katika kata 8 za wilaya ya Kyela, na mafuriko haya yameathiri jumla ya kaya 122 zenye watu 334. Kama nilivyodokeza, kamati ya wilaya inayoshughulika na maafa inaendelea kuwasaidia wananchi, na hadi sasa kaya ambazo bado zinahitaji msaada ni kaya 6 zenye watu 33 katika wilaya ya Kyela mkoani Mbeya. Mkoa wa Pwani, kama ambavyo tumekuwa tukiripoti, hali inaendelea kuwa na unafuu, ambapo watu waliopo katika kambi za kuwasaidia waathirika wanaendelea kupungua, na sasa tumebakiza kaya 450 zenye watu 2459. Na athari hizo ni katika wilaya ya Rufiji na Kibiti ambazo zilipatwa na mafuriko makubwa. Katika mkoa wa Morogoro, athari zilitokea katika wilaya zaidi sana wilaya ya Kilombero na Kilosa, pamoja na kwamba kulikuwa na athari zilizotawanyika kama ambavyo tumewahi kusoma katika ripoti zilizopita, lakini katika wilaya ya Kilombero ndiko ambako kulikuwa na athari kubwa zaidi, hasa zikigusa maeneo ya Mlimba, Ifakara na Malinyi. Na kimsingi kulikuwa na juhudi za serikali zikitumia helikopta za jeshi kuwapelekea wananchi ambao miundombinu imeharibika na wanashindwa kupata chakula, na jumla ya kilo 20,308 au tani 20 za chakula zimeshapelekwa kwa wananchi hao, na mkoa unashirikiana na wilaya kuendelea kudhibiti hali. Takumbuka kwamba tarehe 25 Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa Majaliwa alitoa taarifa ya serikali bungeni, na taarifa hiyo ilionyesha kwamba kulikuwa na vifo kadhaa, ikielezea pia na kaya ambazo zimeathirika, na namba zimebadilika kidogo, ambapo sasa tunazungumzia kaya 52,000 kwa ujumla katika nchi yetu, zenye zaidi ya watu 210,000 zimepata athari hizo, na mpaka sasa vifo vilivyoripotiwa jumla ni 161 tangu tuanze kushughulika na tatizo la maafa tukichukulia tarehe 1 ya mwezi Aprili, na nyumba zaidi ya 15,000 mpaka sasa zimeshaathirika.
Na majeruhi mpaka sasa ni zaidi ya watu 250. Maeneo ambayo yalitajwa wakati ule na taarifa ya Mheshimiwa Waziri Mkuu yanagusa mikoa mbalimbali ikiwemo mkoa wa Pwani, mkoa wa Morogoro, mkoa wa Dar es Salaam, mkoa wa Kilimanjaro, mkoa wa Mbeya, mkoa wa Kigoma, Iringa, Tabora, Dodoma, mkoa wa Lindi na mkoa wa Arusha. Na mikoa mingine ni Mtwara, Kagera, Shinyanga, Geita, Songwe, Rukwa na Manyara, karibu nchi nzima. Na kamati za maafa kama nilivyodokeza zimejipanga katika maeneo yote kutegemeana na ukubwa wa hali halisi ilivyo. Maelekezo ya serikali ni kama ifuatavyo. Kwanza, serikali inaendelea kuziagiza taasisi zake kuendelea kukabiliana na hali hii kwa mujibu wa mpango wa taifa wa kukabiliana na madhara ya El Nino ambao ulitolewa mwaka jana baada ya mamlaka ya hali ya hewa kutoa tahadhari kwamba nchi yetu itakumbwa na kipindi cha mvua kubwa kuanzia mwezi Oktoba. Kamati za maafa hali kadhalika, serikali inaagiza ziendelee kuchukua hatua hizi zikiwa ni za ngazi ya wilaya na mikoa. Watendaji katika ngazi zote za serikali za mitaa wanaagizwa kuendelea kusimamia kama ipasavyo na kushirikiana na wananchi katika shughuli zote za kupambana au kukabiliana na hali hii, ikiwepo kurejesha miundombinu katika hali inayostahili. Wananchi pia wanaaswa kufuatilia kwa karibu na kusikiliza maelekezo ya viongozi. Aidha, kwa shule zilizofungwa kutokana na kusombwa na maji au kujaa matope, serikali imeagiza kwamba wahusika wa elimu katika maeneo hayo wapange namna ya kufidia muda wa masomo utakaokuwa umepotea. Mabasi ya wasafiri na hali kadhalika yanayobeba wanafunzi yanaendelea kuagizwa kwamba yaendeshwe kwa uangalifu kuepuka ajali kama iliyotokea mkoani Arusha. Wazazi na walimu pia wanaaswa na serikali kuweka uangalifu kwa watoto na wanafunzi ili kuwaepusha na madhara ya mafuriko, kwa sababu baadhi ya watoto wamepoteza maisha kutokana na kuzama kwenye maji wakidhani kwamba hakuna hatari kupita katika eneo fulani. Aidha, mamlaka zetu mbili au taasisi zetu mbili za ujenzi wa barabara TANROADS na TARURA, Waziri Mkuu alizipa maelekezo zifanye tathmini, na hali kadhalika katika tathmini zinapofanya zote tahadhari ya maeneo ambayo kwa utaalamu wao zimeyaona yana tatizo, mathalani madaraja ambayo hayajavunjika lakini yana uwezekano wa kuvunjika. Pia mamlaka za mipango miji zote zimeelekezwa kwamba ziwape wananchi maelezo ya kutosha kuelewa maeneo ambayo ni hatari yenye makazi na yale ambayo hayana makazi wananchi wajiepushe. Na pia jeshi la polisi limeelekezwa kuendelea kutoa maelekezo kwa madereva kwa kadri barabara zinavyoendelea kuvunjika, kuharibika katika kipindi hiki ili kuepusha ajali. Na Wizara ya Afya itaendelea kutoa elimu kwa umma katika maeneo yote yenye athari ili kuepuka tatizo la magonjwa ya mlipuko. Mwisho wa taarifa. Kama kuna swali.